Israeli walifanya dhambi mbele zake Mungu. Akani alitwaa vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Wanaisraeli, walipiga vita, bali walishindwa. Wana wa Israeli walifanya dhambi mbele zake Mungu. Akani alitwaa vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Wanaisraeli, walipiga vita, bali walishindwa. Je, yuko miongoni mwetu yeyote amevunja agano lake Mungu kwa kumwibia Bwana na kufanya dhambi za siri? Hatuwezi kusimama mbele ya adui kupigana na Akani yupo miongoni mwetu, vita tutashindwa. Je, yupo miongoni mwetu yeyote amevunja agano lake Mungu kwa kumwibia Bwana na kufanya dhambi za siri? Hatuwezi kusimama mbele ya adui kupigana na Akani yupo miongoni mwetu, vita tutashindwa. Kweli nimewasaliti kwa kutwaa vitu vya adui Babeli, shekeli za fedha kwa midomo Akani kakiri. Tamaa ya mtu mmoja ikaleta madhara Israeli. Tusipokemea dhambi tutaangamia. Kweli nimewasaliti kwa kutwaa vitu vya adui Babeli, shekeli za fedha kwa midomo Akani kakiri. Tamaa ya mtu mmoja ikaleta madhara Israeli. Tusipokemea dhambi tutaangamia. Je, yuko miongoni mwetu yeyote amevunja agano lake Mungu kwa kumwibia Bwana na kufanya dhambi za siri? Hatuwezi kusimama mbele ya adui kupigana na Akani yuko miongoni mwetu, vita tutashindwa. Je, yuko miongoni mwetu yeyote amevunja agano lake Mungu kwa kumwibia Bwana na kufanya dhambi za siri? Hatuwezi kusimama mbele ya adui kupigana na Akani yuko miongoni mwetu, vita tutashindwa. Je, yuko miongoni mwetu yeyote amevunja agano lake Mungu kwa kumwibia Bwana na kufanya dhambi za siri? Hatuwezi kusimama mbele ya adui kupigana na Akani yuko miongoni mwetu, vita tutashindwa. Je, yuko miongoni mwetu yeyote amevunja agano lake Mungu kwa kumwibia Bwana na kufanya dhambi za siri? Hatuwezi kusimama mbele ya adui kupigana na Akani yuko miongoni mwetu, vita tutashindwa.